Baba, mwema Yesu.
Wewe ni Baba kwangu. Wewe ni Baba.
Oh, Baba,
Wewe Mungu wangu.
Wewe ni Baba. Oh. Shandalala talabaya telele bosha yalabaya ntikalaba sinda. Oh, Bwana. Oh, shandelele boya tayaba.
Unastahili Yesu.
Mashelele. Oh, oh. Nashangazwa na rehema zako Yesu, eh. Oh, asante kwa mimi
Nashangazwa
oh,
na rehema zako Yesu,
oh,
asante kwa
Yesu,
nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Mimi nashangazwa,
Nashangazwa
oh,
na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Oh, hallelujah. My Father, I thank you. Thank you, Jesus. Nionapo amani kama swali, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni. Oh, salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Oh, salama, salama, hey, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani Salama, salama. Mimi Baba roho, Baba yangu ni salama rohoni mwangu. Baba salama, salama. Haleluya, rohoni. Baba yangu ni salama rohoni mwangu. Inua mikono yako juu kwa Bwana, funga tu mikono yako ukisema asante Yesu. Mshukuru Bwana kwa dakika mbili, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa yote ambayo ametenda kwako. Mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neema. Mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi aliyokupa mchana wa leo. Mwambie Bwana asante kwa kibali alichokupa huyu Mungu. Yeye ni Baba mwema. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mwokozi na muweza wa yote. Mwambie Mungu asante. Shukuru Bwana kwa neema na rehema zake za siku ya leo. Anaweza akatenda mambo makubwa. Anaweza akafungua mlango na milango. Anaweza akaponya, anaweza akanyanyua, anaweza akafungua. Yeye ni muweza wa yote, Baba yetu. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus. Inua mikono yako juu mbele za Bwana, mpigie makofi Mungu sasa. Inua mikono yako juu kabisa, pigia Yesu makofi yako mazuri mchana wa leo. Sema amen. Sema amen. Mungu akubariki sana. Ungeweza wale wako nyuma, mnaweza mkasonga mbele kwa neema ya Bwana. Usikae nyuma na kiti kiko mbele yako hakina mtu, songea tu kwenye kiti kilicho mbele yako. Ni vyema kukaa katika mipango mizuri, mipango iliyo na baraka za Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akutende mema. Bwana asifiwe. Basi asanteni sana waimbaji kwa kipindi kizuri cha maabudu na sifa. Mungu awabariki. Nataka niwe na kipindi cha muda mfupi sana ya kuzungumza na wewe ulioko hapa leo, na napenda ufungue moyo wako. Tuko kwenye kipindi kwa wale wanafuata kule ambako tulitoka. Leo ni Sunday ya, naitwa Sunday ya nini leo? Leo ni Sunday gani? Maana Sunday ijayo itakuwa Sunday, best Sunday ama itakuwa kuna Good Friday na Sunday. Ngai kai motili motio mando mambo ya nini ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunaposherehekea Pasaka kuna mambo ambayo huwa tunasahau kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo huwa tunasahau kuyafanya. Simu. Kuna mambo ambayo huwa tunasahau kuyafanya na kuyaweka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Utawakuta watu wanasherekea Pasaka, lakini swali langu, je, ni nini inaitwa Pasaka? Maana usipojua Pasaka ni nini, utaingia katika njia ukisema ni Pasaka, lakini haikupeleki kwa Pasaka. Praise the Lord. Ni nini Pasaka? Ni kweli wengine wanapiga kelele, watashangilia wakisema Yesu kafufuka, lakini je, shangwe unaoshangilia na mahali ulipo ukishangilia na mambo unayoyafanya yanampokea huyu ambaye unayesema amefufuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima uwe katika mkao wa yule ambaye unayemshangilia. Anayefufuka ni nani? Na anayetoka kwenye kaburi ni nani? Ni mtakatifu wa watakatifu. Je, wewe ni mtakatifu unapompokea? Maana akai mahali ambapo si patakatifu. Bwana asifiwe. Yesu akai mahali pana madoandoa. Yesu akai mahali pana dhambi. Yesu akai mahali pana ukosefu. Yesu anakaa palipo na utakatifu. Praise the Lord. Sasa ukitaka kuwa na Pasaka itakayependeza Mungu wako, jiandae kukaa katika utakatifu wa Mungu. Halo? Na hauwezi ukajifanya mtakatifu, unafanywa mtakatifu. Sasa ni nani anayekufanya mtakatifu? Ni yule aliye mtakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu atakufanya kuwa mtakatifu. Praise the Lord. Lakini ukikosa mtakatifu, hata ujifanye mtakatifu, tutakuona mwili wako, lakini kile Mungu anataka hakipo, maana mtakatifu hayupo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunajua kuyaficha mambo, ni kweli tunajua kujificha, lakini je, unaweza ukajificha aliyekuumba? Praise the Lord. Sasa ukifika mahali hapo, ndio utatafuta yule ambaye anayesababisha huwe mtakatifu, utakatifu ambao utakayekusaidia kushinda mambo ambayo yanayekuchafua, kukutoa katika utakatifu wa Mungu. Mwingine akaniambia kwamba pasa, usiangalie sana wokovu, maana saa ingine sisi ni wanadamu. Ndio, lakini alishinda vita akiwa ndani ya wanadamu. Praise the Lord. Aliingia kwa wanadamu ili ajaribiwe kama mwanadamu, ili aweze kushinda, ndiyo tuwe mfano wake. Vile alishinda ndivyo nasi tunashinda. Hata kama majaribu yataongezeka, tuliye naye atatusaidia kuyashinda majaribu. Sasa kwa nini unashindwa na majaribu? Kuna kitu ambacho unachokikosa. Wale wandanda wa kutongozwa wanachora na vidole waliisha. Sema amen. Waliokoka wachori na vidole, wanamwangalia na enena, maana wana yule ambaye anawasaidia kuwa strong. Praise the Lord. Praise the Lord. Wale wamama wa kudanganywa waliisha, maana wana yule ambaye anawasaidia kujua hapa nadanganywa, hapa naambiwa ukweli. Wale wanaume wakaliwa vibaya ili waweze kuona waliisha, maana wana roho ambaye anawasaidia, hiki nataka na hiki sikitaki. Sema amen. Lazima tupate anayetusaidia kutoka katika madhara yanayetuzuia kuona kile ambacho Mungu ametuwekea. Praise the Lord. Tumeimba wimbo unasema ni salama ndani yako. Ndio. Nataka ulize jirani yako, uko salama? Sikiliza. Ninapoenda kusoma hapo nataka niseme jambo hili kwa sababu nimeona. Sikiliza vijana ambao mjaoa na wasichana mjaolewa. Usikule pesa ya mtu kwa sababu sijui anakufanyia nini. Usikule pesa ya mtu ndio baadaye umwambie you are not my type. You are not my type. Shame on you. Kwa wakati ulikuwa unakula hela hukuwa type hiyo. Kwa nini ukakula hela? Na nyinyi wanasiasa muache maneno mingi hapa ya kutetea kike. Hata sisi wa kiume tunataka kutetewa.
Hatutakaa kufinyiliwa, tumechoka. Semeni wanaume, mseme amen. Semeni tumechoka kwa jina la Yesu. Halo? Haleluya. Nimeona mwanasiasa moja maarufu fulani ameenda kwa hospitali kulipia mbiru msichana aliyekula hela ya mtu kutoka form 1, form 2, form 4, university mpaka amegraduate, pesa yote amekula, na baadaye anaambia ule mtu kwamba you are not my type. Shame on you. Mbona ukila hukusema si type yako? Na nyinyi vijana muache kupeana pesa kwa hao watu, maana haujui kesho atageuka kuwa nini. Ni mageugeu. Ni mageugeu. Hawa unaoona wanakula pesa ni mageugeu. Wasiyekula pesa si mageugeu. Huyu mke wangu tumekaa uchumba 5 good years, miaka 5. Nilimnunulia nguo siku ambayo tunaenda kutangazwa Mombasa. Ndio nilimnunulia nguo ili alivaa akitangazwa. Lakini miaka 5 yote hakuna siku nilimletea pesa, hakuna siku nilimwambia enda tu a. Maana nilikuwa nataka mke na yeye anataka mume. Praise the Lord. Kuna mipaka ya msichana na mvulana ambao mnaistahili muiweke ili msingie katika shida. Usikubali kula chakula ya mwanaume, iko wakati utaitapika. Usikubali kupea msichana pesa, kuna wakati takufanya uumie moyo wako, achana nayo. Usipee msichana, usipee mwanamke, mpe mke. Nasema hivi, mpe mke pesa, bali usimpe mwanamke. Sijaeleweka. Nasema usimpe mwanamke pesa, mpe mke pesa yako akule. Lakini ukiweka kwa mwanamke, my friend, utaumia, maana ni wa kuumiza. Sema amen. Nimeona hapo hapo kuna mwanaume mwingine amechomwa na uji na hakuna mtu ameenda kumlipia mbili, na amechomwa na mwanamke, lakini hakuna mtu ameenda kumlipia mbili. Mshindwe na mlegee kusimu. Sisi ndio wanaume tulizaliwa mara ya kwanza, na sisi ndio tunamea ndevu, hawamiangi ndevu, tutatawala tu, mpende msipende. Sisi ndio vichwa, hata mtupige sisi ndio vichwa, hata mtukatae wanaume sijui kama wako hapa, sisi ndio vichwa, tutakoa mtaitika, maana sisi ndio makingi. Hamtatufinyilia hapa. Sisi ndio makingi. Hata kama hapa ndio mko wengi, sisi ndio makingi. Tukiwa moja tunasimamia karibu 10,000. Sisi ndio makingi. Wanaume wakiongea tu mnasema yes sir. Leo sitabarikiwa. Sawa. Wambua yuko hapa. Wambua utanibeba leo, maana hapa naona kumeharibika. Halo! Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natoa ushauri kwa vijana wale wananisikiza hapa na wale wako hapa na wachichana. Don't eat money or money. Pesa ya mwanaume usikule pesa yake, wachana nao, tafuta yako. Enda uafue, enda ukalime kibarua, kula pesa yako. Maana ukila tu baadaye utailipa. Ameharibiwa uso na chemical, amemwagiwa uso na sijui nini, kakula macho. Sasa sura alikuwa anasema you are not my type, sasa amekuwa kama kibogoyo. Kibogoyo sijui sura mbaya, kitunguu saumu. Amechomwa. Sema amina. Haleluya. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, nasongea mbele zako, ukanisaidie mchana wa leo nikajue kupokea Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu nakualika sasa uingie ndani yangu, uniongoze, unitawale na ukanilinde. Kuanzia leo nifundishe kuwa mtakatifu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa Yesu, sema amen. Hebu fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Maandiko inasema, mumefika mseme amen. Waliofika waseme amen. Matendo ya Mitume Act 2 verse 1. Matendo ya Mitume 2 na mstari wa kwanza. Maandiko inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekosti, Walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. 4 inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho aliyowajalia kutamka. Sema amen. Wakajazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Na wakati Roho Mtakatifu wa Mungu aliwashukia, wakabadilisha lugha yao, wakaongea na lugha mpya. Kwa nini Mungu akaachilia wakiwa wa pamoja? Aliachilia Roho Mtakatifu kwao, hawasaidie kutambua majira, hawasaidie kushinda majaribu, hawasaidie kuvuka mipaka waliowekewa na adui. Haleluya! Na ndio maana maandiko inasema walipokuwa wamekutanika pamoja, pakashuka ndimi za moto. Kwani Roho alienda wapi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Aliposhuka Roho Mtakatifu, wakabadilishiwa ndimi, wakaongea lugha mpya. Haleluya, haleluya. Saa ingine nasikia hapa tunaabudu, tunaomba, na sisikia rima kayate ribo shakayapa. Sisikii watu wakichanganya ndimi. I don't know what is wrong. Lakini maandiko inasema walipokutanika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata ilipotimia siku ya nini? Ya Pentekosti. Siku ya Pentekosti ni siku ya ujazo. Siku ya Pentekosti ni siku ya kugeuzwa. Siku ya Pentekosti ni siku ya kupata kibali. Siku ya Pentekosti ni siku ya kupewa nguvu mpya. Siku ya Pentekosti ni siku ya kupata macho mapya. Siku ya Pentekosti ni siku ambayo utapewa vitu ambavyo vilio ndani ya siri ya kiroho. Haleluya. Unapewa vitu ambavyo hauvijui, lakini vipo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukikubali kuongozwa na Pentekosti, kuna vitu ambavyo hatutavikosa. Maana Pentekosti ni siku ambayo unapewa macho ya kuona huyu anafaa na huyu hafai. Tumeumizwa sana. Tumeumizwa sana. Sikiliza, hata wamama mko hapa najua. Saa ingine unakaanga unasema ya kwamba ningejua singeolewa kwa hii boma. Wangapi wako hapo wamesema hiyo? Ningejua singekubali hii mwanaume, maana kila saa ni usumbufu. Lakini sikiliza, kama pale mwanzo ungejazwa Roho Mtakatifu, ungeona mwaka unaolewa na mwaka unakufa ukiwa ndani ya ndoa. Maana Roho Mtakatifu ni wa kuongoza watu kuingia mahali panapostahili kuwa, ili uweze kutunza ile utakatifu wa Mungu. Hauwezi ukatunza utakatifu wa Mungu ndani yako ukiwa na dhambi. Sema amen. Fungua mdomo wako useme amen. Nasema hivi, hauwezi ukaviona vya Mungu vilio vitakatifu kama ndani yako kumejaa chemi chemi ya dhambi. Ukitaka kupokea vya Mungu, ondoka katika dhambi. Ukitaka kuinuliwa na Mungu, ondoka katika dhambi. Ukitaka kuona mbingu za Bwana, ondoka katika dhambi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh Mungu.
Nimetoka hapa juzi nikaenda Moshi. Nilitumwa tu nikaenda kuombea familia moja pale Moshi, ndani ndani huko. Kutoka Moshi ni kama kilomita sijui ngapi kuingia ndani huko kwa kijiji, kwa huko ndani. Nikakuta familia wamekuja kutoka Dar es Salaam, wamekuja kwa mama yao. Mimi nimeenda kuombea mama yao. Nikaenda wote nikawaambia sasa kila mmoja ana hitaji lake. Tunaweza kuwa tunaangalia shida ya mama, lakini kawa wote hapa kuna baadhi walio na shida. Praise the Lord. Na ndio maana Yesu akasema kwanza ondoa iliyo ndani ya nini? Ya nini? Ili otoa ya nani? Nikawaambia inaweza ikawa sababu yangu kuja hapa, nimekuja ikiwa ni mama, lakini mama ni daraja ya kuwafikia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nipe macho nione. Macho he. Halo? Mwambie Mungu akupe macho ya kuona. Saa ingine tunaroga wasi tu na tuoni kile kinaturoga. Mwambie Mungu akupe macho ya kuona mambo. Haleluya. Mwambie Mungu nipe macho wakati wananiroga niwaone tu niwajue. Nipe macho Bwana wakati wanaweka sumu kwa chakula yangu niwajue. Nipe macho Bwana wakati ninasoma wasifunge masomo yangu. Nipe macho Bwana nikiingia wa kazi yangu niwaone wanaoharibu kazi yangu. Jamani, hatustahili kuwa vile tulivyo, ni macho hatuna ya kuona. Mwambie Baba nipe macho niweze kuingia katika nafasi yangu. Nimekataa kufinyiliwa, nimekataa kudharauliwa, nimekataa kurogwa, nimekataa kufungwa. Nipe macho nione. Halo? Jamani, haustahili kuwa vile ulivyo. Hata mimi John Kirugi sistahili kuwa vile nilivyo. Nahitaji macho ya kuona ni wapi nastahili kutembelea na ni wapi sistahili kutembelea. Ni kitu gani nastahili kukifanya na ni kitu gani ambacho sistahili kukifanya. Sikia kanisa la Bwana, tumekataa kufinyiliwa. Maandiko inasema siku ya Pentekosti wakajazwa ndimi zilizojaa moto wa kuharibu. Leo tunajazwa nguvu ya Baba ya kuondoa nguvu zote zilizo kinyume na maisha yetu. Waliotuzuia wakae tayari, maana tukiondoka hapa leo hawatatuzuia tena. Orabakita ya makia. Roho Mtakatifu wa Bwana hatatuonesha njia, hatatuongoza, hataturekebisha, hatatulinda mahali tunakwenda. Mkono wa Bwana utatuokoa. Nikaingia kwa ile mboma, wakaniambia karibu pasta, chakula. Nikawaambia hapana, sitaki kukula, sitaki kula. Mimi nikiingia kwa vita sipendi chakula, sipendi chakula. Saida naenda na si kula asubuhi, niliamka nikaenda nikaingia, maana nilijua naenda kwa vita. Kuna mahali chakula itakikani ya mwili, kuna mahali chakula inayotakikana ni ya kiroho, si ya mwili. Halo, kuna level hauwezi ukaingia kama wewe hujui kupigana vita vya kiroho. Kama vita vyako ni ya mwili, unakaona kale kamama wakati wote tu ni kunisema sema, mbona kananisema sema, mami nitaenda kukauliza. Sikiliza, sio masaa yako kwenda kukauliza. Endo kamuulize Bwana, kwa nini umeniwekea kitu kama hiki? Endo muulize Bwana mwenyewe, atajua vile atakavyoshughulika. Wachana kamama kapite, wewe ipiga magoti yako madhabahuni mwa Bwana, mwambie Baba, unajua sababu kwa nini niyapitie haya. Bwana, wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Alo, anajua sababu kwa nini uko hapa leo, kwa nini uko hapa leo, na kwa nini upitie unayopitia siku ya leo. Sijui ameniroga. Hamno, mimi sirogangwi. Kama unataka kurogwa, rogwa wewe. Mimi amoti kurogwa. Siwezi kurogwa. Hakuna, maana ninajua kuna yule nikikimbilia, hata kama umeniroga uchawi yao imeisha. Woo! Nikaingia nikawaambia sasa sikuli. Wakaleta mikate hapo, nikawaambia mikate na kile tunafanya ni tofauti my friend. Kwa nini pastor hutaki kula? Nikamwambia hapana, mimi nimekuja kuomba, sijakuja kula. Taveta kule nina chakula, hapa sikuja kula, nimekuja kuomba, kuwaombea. Kwanza nikafungua kitabu kile cha Mambo ya Nyakati mbili. Mbili ngapi? Sijui 7.
Hapo 14 inasema ya kwamba watu wangu walioitwa kwa majina yangu wakinyenyekea na kutubu watasamehewa na wataponywa nchi yao. Nikamwambia sasa lazima mnyenyekee na mtubu kwanza. Hello? Haya, tukaingia tu hapo mbele, nikawapeleka kwa Luka ya kwamba tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote, oh my God, za yule mwovu. Nikawaambia ile kazi imenileta hapa, nimekuja kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu ambazo zimewafunga. Oh makayatabusha. Yeah! Nikawaambia nimekuja kuzikanyanga, maana kuna POWE H power. Ukiwa na Roho Mtakatifu lazima una nguvu ya Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu lazima una Pentekosti ndani yako. Mpentekosti sio wa kulia, Mpentekosti sio wa kulazwa hospitali, Mpentekosti sio wa kufa mapema, Mpentekosti sio maskini, Mpentekosti sio wa kutawalwa, Mpentekosti ni wa kutawala. Ndiye amepewa mamlaka na uwezo. Hallelujah. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Woo. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Woo! Nikawaambia simameni sasa tuombe. Mama alikuwa ni mnene, anaumwa na kizazi, anaumwa na mapaja, anaumwa na mgongo. Nikamwambia mama, usisimame, we sit down, kaa wa kiti. Unajua kuligeuka ngoma, yule mama aliyekuwa mgonjwa akawa ndiye asha wa wale ambao wameitana haombewe. Yaani wale walikuwa wanaeleza madhara ya mama vile anateseka, sijui mama aradi usiku, sijui ana nini, mama ndio huyo. Hata walienda kumtoa kwa kitanda wakaja naye, maana ndiye mgonjwa, wakamuweka hapo. Sasa nilishangaa baadaye, hasha, yule mama aliyekuwa mgonjwa ndiye hasha wa wale ambao walileta taarifa kwamba ni mgonjwa. Mwambie mwenzako jishughulikie kwanza, kabla hujashughulikia mwingine, jishughulikie wewe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mendi, alikuwa na mendi hapo, kamdada fulani hivi amekaa nake anako miaka 7, kalianza kulinga makelele huko, kakapiga madhamos, kakaangusha madhamos. Msichanake wa kwanza yule ambaye sasa alikuwa amekasana wa kulimba story, akawa wa kwanza naye pungulu, yule wa ndaa naye pungulu. Sasa mama amekaa kwa kiti anaona wasichana wanakufa, mbona inaendaje? Akasimama akasema potelea mbali, akawa ndiye ananyanyua. Nikamwambia mama, usinyanyue, wachana wao, si waliitana uombewe, hapa ndio tutajua shinda iko wapi. Sikiliza, unaweza ukatembea na mtu ukifikiria ni rafiki, kumbe ndio kifungo chako. Kuanzia leo Mungu akutenganishe na kifungo chako. Wale unatembea nao wanasababisha ufungwe, leo nakutenganisha na wao katika jina la Yesu. Sema fire. Woo! Kunguta hivi, sema nimekunguta makunguni yote na machawa. Sema nimekunguta, nimekunguta vyote ambao vinanizuia. Haya, haya, haya. Kunguta kile kinazuia usiende mbali. Kunguta yale mangocho, kunguta kunguni na chawa zao, hazitakuzuia kwenda mbali. Kunguta vitu ambavyo vinakuzuia. Haya, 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 haya. Oh my God. Kunguta vitu ambavyo vinakuzuia, wanayekuzuia kwenda mbali, kunguta. Wale wanakupiga vita, kunguta. Wale wanasema ya baba, kunguta chawa zote za wana, kunguta chawa za wamama, kunguta chawa za wazee, kunguta chawa za vijana, kunguta chawa za watu wabaya, watu waliokuletea chawa, kunguta. Sema leo nimekunguta zote, natembea peke yangu nikiwa na Roho wa Bwana, natembea peke yangu nikiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Sitaogopa tena, maana Roho Mtakatifu wa Bwana ananiongoza, yuko na yeye leo. Sitaogopa wao, maana leo ninaongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Sema amen. Woo! Woo! Naenda Dar es Salaam kongamano la 5 days. Na usifunge, maana nakuona nataka kufunga tu hapa. Sitakuwa hapa Jumapili, naenda kongamano da.
Na nimeambiwa nikifika Moshi nipige simu watumane hela nipande ndege hapo. Kuna ndege nimeambiwa ya 200,000. Niwaambie watume nipande hapo. Hello! Hello! Sikiliza nikwambie, I prophesy to you in the name of Jesus. Waliyekushika mkia, hiyo mkia imekatika, hawatakushika tena. Kile kiliweka alama kwako, hiyo alama tumeivuta, hawataiona tena. Ili alama ya familia, ili alama ya watu wa kwenu, ili alama ya wachawi, ili alama ya madevogoshwa, ili alama ya watu wabaya, alama ya umasikini, tumeivuta kwako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hawatakutambua, hawatakutambua, hawatakutambua. Sema fire! Woo! Halo, nimedungwa sindano, sindano na Yesu, nimedungwa sindano na sasa nime. Ulikuwa unaimba hiyo wimbo vizuri Nyambo, mbona siku hizi wimbe sindano? Kuna vile ulikuwa unaimba Hema na Yesu. Halo! Ukindungwa kama unashinda inaondoka. Hata wenye ukimwi wakindungwa sindano inapona. Nilikuwa na kansa ya kichwa nikadungwa sindano, leo niko free my father. Woo! Nimedungwa sindano na Baba ameniponya. Sitaogopa mawimbi yanayokuja, maana ya njana Baba alinivukisha, hata ya leo Baba atanivukisha. Hata kama ni korongo imejaa maji, sitaogopa maji ya korongo, maana ni maji ya kupita. Nimezoea bahari hapa kila siku. Halo, usiogope maji ya korongo, weka kando yapite, muda wako ukipita we pita. Angalia mwenzako, mwambie kile unapitia ni maji ya korongo tu. Wachana nayo inapita. Wachana nayo ipite. Ikaiati kaikana ati imekatika. Ngoja tutaangalia baadaye. Mwambie mwenzako hiyo unapitia ni maji ya korongo. Wachana nayo ipite. Yape masaa tu, masaa machache. Sema amen. Niliona jana kule Ukambani, jamaa amekuja na tinga, akaambiwa na wenzake, si ungojee maji ipite. Akapandisha, akapanda kwa, na mwingine akapanda nyumba, mwingine akapanda pale mbele ya tinga. Akaambiwa na mwenzake, ngojea maji yapite. Kielele chake Alipofika katikati, tinga likaanza kugeuzwa na maji kichwa yake turu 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 turu, mwisho wake kichwa munguru tu kikaenda chini. Kale kalikuwa nyuma ndio kalipona peke yake, ule ako mbele na dereva wote wakafunikwa na tinga. Kale kako nyuma kakatoka. Sasa nasikia mwana mutabie na kwenda nakatwa tinga manzene nisha unakwenda tu unaona ni unaona utwekane hata. Sikiliza. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Wale wabaya wako wote sema hivi, ninawatia kiherehere. Sema wale wabaya wako wangu wote nawatia kiherehere. Watumie roho ya kiherehere. Haleluya. Watumie roho ya kiherehere tu iwapeleke mpaka uangamie. Kama vile Farao alitia haya. Wajua wale manajeshi walitia kiherehere, wakafuata Musa wakisema tunamumaliza. Hiyo kiherehere chao ikawaweka katika bahari ya Shamu wakaangamia. Sema wabaya wangu wote na watia kiherehere tu, wawe kiherehere kiherehere, wakimbia kimbia mbele mbele tu ili waangamizwe na hiyo maji ya korongo. Somebody say fire! Hello! Wakashikwa na kiherehere, walikanywa lakini hawakujua. Sikiliza, ninapata hii ufunuo kupitia kitabu cha Musa, kitabu cha Kutoka. Maandiko inasema Musa akaambiwa na Farao, chukua watu wako uende, baada ya kuachilia miujiza ya kifo na mauti, si ndio? Alipokwenda hawakutaka kujua huyu jamaa ameleta kifo, ameleta chura, ameleta chawa, amegeuza maji kuwa damu, anaweza kutugeuzia moto huko tukaliwa. Lakini kwa sababu ya kiherehere wakasema tukafuate haka mtu. Wakafuata kongolo kongolo na mabasi yake kongolo kongolo. Akakuta mahali Musa amekaa na watu wake, wakawaona ndio wale. Mungu akawaambia, unayewaona leo Woo! Unajua, natamani Mungu akufungue macho waone. Naomba Mungu afungue macho waone wanayekufuatilia, ili Mungu akuambie unayewaona leo. Jamani, unayewaona leo. Musa akaambiwa na Mungu, unayewaona leo hautawaona tena. Akaambiwa sasa simama, na unyoshe mkono wako juu ya bahari. Oh my God. Musa akasimama, aliponyosha mkono jamaa akapita makoboshaya. Akaambia watu wake, piteni, mimi naachwa nyuma ndio niwaonyeshe cha moto. Watu wakapita. Sema mimi napita wa kwanza. Sema mimi napita wa kwanza. Haleluya. Sema mimi napita wa kwanza. Haleluya. Wakapita watu walipopita, my father, walipopita Musa akarudi tena, akangojea watu wote walikielele waingie. Walipoingia wakielele mpaka katikati, akaambia mamba, kujeni na samaki, kuna chakula imeingia. Akanyosha fimbo tena. Na unajua Mungu alifanyaje? Alitoboa toboa magurudumu ya magari zao ili yaende polepole baharini. Kongoro kangara, kongoro kangara. Ilipofika pale kwa bahari, Musa akasema piu, maji ikafunika. Ilipofunika, mamba, kenge za baharini na samaki wakapata mboga. Sema amen. Ambia mwenzako kuna wadudu naandalia mboga. Ambia mwenzako kuna wadudu fulani na waandalia mboga leo. Haleluya. Mwambie mtu kwamba kuna wadudu na waandalia mboga leo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Huyo asikii, mwame toka kwa huyo mtu enda kwa mwingine, mwambie kuna wadudu na waandalia mboga. Kuna baadhi ya wadudu na waandalia mboga. Huyo asikii, enda kwa mwingine, mwambie kuna baadhi ya watu naandalia haya ya. Kuna baadhi ya wadudu naandalia mboga. Sema amen. Huyo asikii, enda kwa mwingine, mwambie kuna wadudu ambao na waandalia mboga leo. Naona wamekaa muda mrefu hawajasikia, wamesikia njaa. Mwambie kuna wadudu ninawaandalia mboga leo. Sema amen. Farao akaandalia samaki, akaandalia mamba, akaandalia vitu vyote vya baharini chakula, ambao ni wanajeshi wa Farao. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Halo. Nilipomaliza kuomba, walikuwa wamenitumia tikiti ya kwenda 1000, nikabadilisha 20,000, nikaenda. Nilipomaliza kuomba nikasema hapa hakuondoki mtu hapa. Mlituma tikiti ya Mungu tuma supu na sijakula chakula yenu, lazima mtoe hela. Halo. Nikawaambia sikai chini bila hela mikononi, nimewaombea. Nikawauliza vipi, mbona imekuwaje? Akaniambia pastor, hatujaelewa kiliendelea. Nikamwambia ndio maana nikawaambia hivi, toeni kwanza kilicho ndani ya jicho lenu ndio utoe ya mwenzako. Mliitana kwa ajili ya mama, shinda iko kwenu. Kwanza Mendi ndiye alikuwa ametumwa kuangamiza mama. Anamupikia chakula lakini kuna spirit anaachilia. Mama na madawa karibu gunia nzima anakunywa. Kumbe Mendi akipika chakula tu kuna spirit anaachilia. Mama kila tu tumbo linakata. Mama miaka 68 anakatwa na tumbo la kizazi. Sasa mawazo kampeleka kwamba ni kansa ya kizazi. Nikamwambia sio kansa, usikie kile kinaendelea. Aliposikia Mendi akasema ah, akaongea Kichaga. Kamwambia hapa sio Kichagani hapa, hapa ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia toa sadaka. Na nyinyi mko hapo mtandaoni wako ama umeenda? Na nyinyi mko hapo mtandaoni msio mnakula injili yangu bure. Sijaona sadaka yenu. Mtuange sadaka. Kama mtaki kutoa sadaka msiangalie. Muangalie na mtoe sadaka. Maana hii ni neno linakuja kwenu la kuwaponya. Na sasa kama leo naachilia neema ya uponyaji kwenu, mtoe sadaka. Hata nyinyi mko hapa mkienda kufungua baadaye mkiona hiyo mkanda mnatuma sadaka. Pigia Yesu makofi mazuri. Hatuoni bure hapa, tumetumia bado si ya fedha, si ndio? Na mafuta yote hata tunaachilia kwako. Nikawaambia leteni sadaka, wakanipa hela, wakanipa 40,000 za Tanzania. 40 ya Tanzania, nikaweka mfukoni, tikiti ninayo, nikarudi. Nilipofika Moshi nikasema kazi nimemaliza. Nikaingia kwa hoteli nikasema nipe nyama choma sasa nishughulike, maana ni kazi nimeshamaliza. Halo! Nikasema sasa ni wakati wa kula mnofu, si kula kwao. Kwao niliwaambia nimechelewa, nakimbia ibada. Nikakuja hapa ibada ya Alhamisi jioni, niliomba nikiwa nimeshiba. Kumbe maombi saa nyingine kuna maombi ukiwa umeshiba nyama choma yanaenda. Niliomba hapa nikasema siongozi ibada, nikakaa kule nyuma. Kulikuwa na kiongozi wa ibada. Mimi naomba, naona wengi wanalala, mimi silali, maana nyama zinasema tembea, nyama iko kwa tumbo. Hello! Sema fire! Haleluya!
Kuna vitu ambavyo haujaandaliwa na kutabiria kuanzia leo, uanze kukuandalia kwa jina la Yesu. Wakuandalie meza ya vitu vizuri, wakaandalie meza ya dhahabu na fedha, wakuandalie meza ya baraka za kwako na za nyumbani kwako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Simama na miguu yako mbele za Bwana, siendelei tena. Haleluya, haleluya. Jana nimeongea na Bishop wa Dar es Salaam akaniambia tunakungojea kesho kutwa. Nikawaambia naingia Jumatano asubuhi. Siingii kesho, kesho niko hapa natembea tembea. Natoka hapa Jumanne. Jumanne jioni mchana ndio niende. Haleluya. Wakilipa ndege na nafika hiyo siku, wasipolipa naenda na gari. Lakini nimewaambia walipe. Kama wanalipa singine hata hii walipe. Saa ingine usijibebe buruburu, ukialikwa mahali jibebe kama nabii wa Mungu. Umebeba Mungu. Sema amen. Umebeba Mungu. Hata ukialikwa kuombea chakula kwa wageni, waambieni anything inaweza ikatokea hapa. Tunaweza kuombea chakula vitu vikatokea vikubwa hapa. Fungeni macho na muamini nabii wa Mungu anaomba. Jitambue, who are you? Tambua wewe ni nani. Jitambue wewe ni nani. Wakati unaongea na watu, weka kitu kinaitwa power, nguvu yako ndani yako, nguvu ya Mungu ndani yako. Sema amen. Sikiliza, hicho kinapita ni maji ya korongo, wachana nayo ipite. Wachana nayo ipite. Utapita pole pole. Watu wa kielele waende mbele, wasukume kielele chote waende. Haleluya. Ninayo sababu, mimi sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninapotembea ninaona mirasha, ninapotembea ninaona wamama. Ninayo sababu ya kusema asante. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Nikienda hospitali na waona wagonjwa wanakula kwa mipira, mimi ni mshima. Ninayo sababu ya kusema asante. Sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani. Wangapi wana sababu ya kumtukuza Bwana katika nyumba hii? Oh my God. Inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu. Rudia tena, Bwana Yesu. Leo ni siku ya Pentecost. Nasongea mbele zako Baba. Unisamee dhambi na makosa kwa yale yote nimetenda, yale yote nimesikia, yale yote nimeongea, yale yote nimefanya. Bwana Yesu, nakuomba mchana wa leo ukanisamee dhambi na makosa, uniokoe kwa mikono ya yule mwovu. Simtaki shetani, namtaka Bwana Yesu. Nishike mkono Bwana, nisinje kuzama. Kuanzia siku ya leo ukaniongoze katika utakatifu wako. Wewe dhambi uliyemea mizizi kwangu, kwa jina la Yesu ninakung'oa. Hauna sababu tena ya kukaa ndani yangu. Kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu nimetakazwa, nimetakazika, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni mkono wa Mungu umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, Mkono wa Mungu umenibeba, oh, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, oh, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, oh, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, Yesu wangu umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, Yesu umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Oh, kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Oh my God. Ni mkono wa Bwana umenifikisha mahali hapa. Ni mkono wa Bwana umekufikisha mahali umefika mchana wa leo. Si kwa neema yako wala kwa nguvu zako. Ni kwa mkono wa Bwana. Ni kwa mkono wa Bwana. Ni kwa mkono wa Bwana umekubeba. Kama sio damu yako Bwana, makalaba shalabo. Kama sio damu yako Bwana. Hebu fungua moyo wako, mwambie Mungu, leo ni siku yangu ya Pentekosti. Leo ni siku yangu ya Pentekosti Mungu. Ninaomba Baba, kwa damu yako pale msalabani, ile damu yako ilimwagika pale msalabani, ikanitakase mchana wa leo. Viungo vyangu vikakubali, viungo vyangu vikakubali kutakasika leo. Kinywa changu ikatakasike kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Nikatakaswe mchana wa leo katika jina la Yesu. Kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, na neema ningepata wapi? Kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, na neema ningepata wapi? Kama sio
Kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana, kama sio damu yako Bwana,
na uzima,
na uzima ningepata wapi?
Kama sio upendo wako Bwana, kama sio upendo wako Bwana, kama sio upendo wako Bwana, na wokovu ningepata wapi? Kama sio,
Kama sio damu yako Bwana, Kama siyo damu yako Bwana,
Mungu wangu,
kama siyo damu yako Bwana,
na baraka,
na baraka ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na uzima,
na uzima ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na neema,
na neema ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na neema,
na neema ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na uzima,
na uzima ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na wokovu,
na wokovu ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na uzima,
na uzima ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na uzima,
na uzima ningepata wapi?
Kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana,
na uzima,
na uzima ningepata wapi?
Inua sauti yako, mwambie Bwana, kama si damu yako Bwana mchana wa leo ningekuwa mgeni wa nani? Mwambie Baba, kama sio damu yako Mungu ningekuwa mgeni wa nani? Kama sio damu yako Bwana ningekuwa mgeni wa nani mchana wa leo? Inua tu sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana kama si damu yako, mwambie Bwana kama si damu yako, mwambie Baba kama si damu yako, mwambie Baba kama si damu yako. Omba, omba, omba.
Kama sio damu yako mwana wa Mungu, kama sio kukubali kufa pale msalabani, Yesu, siku ya leo tungekuwa wapi? Kama sio damu yako kumwagika Yesu, kama sio kukubali kupigwa mijeledi, kama sio kukubali kudungwa hata mikuki, Yesu, siku ya leo tungekuwa wapi? Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako mwana wa Mungu, tunakutukuza Yesu, tunakupa utukufu mwana wa Mungu. Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe peke yako mwana wa Mungu, wewe peke yako Yesu. Wewe uliyekufa ukafufuka, wewe uliyekufa mara moja na wewe uliyefufuka mara moja, Tukuza. Asante ni kwa ajili ya damu yako, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uwezo, damu yako yenye kuisha, damu yako yenye kuibisha, damu yako yenye kuisha Yesu. Katika jina la Yesu tunaitukuza damu yako Yesu, maana ni kwa damu yako tumepata kupona, ni kwa damu yako tumepata kupona. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako pale msalabani tumepata kupona. Yesu, tuko chini ya miguu yako, naomba na rehema na rehema zako, naomba neema na rehema zako Yesu, naomba neema na rehema zako, kwa sababu tungekuwa wapi siku ya leo? Kwa sababu tungekuwa wapi siku ya leo? Tungekuwa tunatembea wapi leo? Lakini kwa rehema zako, kwa upendo wako Yesu, ukakubali kushuka, ukakubali kunyenyekea hadi mauti, ukakubali kunyenyekea Yesu, ukakubali kubeba dhambi zetu, ukakubali kubeba magonjwa yetu, ukakubali kubeba shida zetu, ili siku ya leo mwanadamu nikapate kupona. Ninakutukuza mwana wa Mungu, ninakutukuza Yesu, ninakutukuza Mfalme. Asante kwa damu yako Yesu, asante kwa damu yako Yesu, asante kwa damu yako Mfalme. Damu inanena mema mpaka siku ya leo, damu inanena mema, damu inaonena mema, damu inaonena mema siku ya leo katika maisha yetu, damu ambayo inanena mema katika nyumba zetu, damu inanena mema katika watoto wetu. Ni damu yako Yesu, ni damu yako mwana wa Mungu, ni damu yako Mfalme. Tunaitukuza damu yako Yesu, tunaitukuza damu yako mwana wa Mungu, tunaitukuza damu yako Yesu. Oh, mchana wa leo Bwana, tunapoadhimisha Bwana kufa na kufufuka kwako Bwana, tunakufa pamoja na ufalme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Bwana ikatutakase, damu yako ikatuishe, damu yako ikatuhuishe. Unapofufuka Bwana, unapoenda kufufuka Mfalme, wacha tukafufuke pamoja nawe, wacha tukafufuke nawe Yesu, wacha tukafufuke nawe. Roho Mtakatifu tusaidie. Yesu ulivyoingia katika ile hekalu, Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, shuka na uwezo wako, shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako kama ile siku ya Pentekoste. Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako Roho wa Mungu, kama ile siku ya Pentekoste, ukavunja shuke, ukashuka ukakuze, ukashuka kawishe kila mmoja ndani ya nyumba. Nenda kajaze kila mama, nenda kajaze mzee yule, nenda kajaze kijana yule, nenda kajaze binti yule, nenda Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ra pa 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 pa, ri pa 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 pa, ra pa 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 pa, ri pa pa saka, rakatarararabapasa, ripasaka rababa, karapasanda raba, ripakarababosaka, karapasaka, rapapababosainda, kuripapababa, kuribabapasainda rabosaika, karapapapa, repasakarabababasea, kuripasainda rabo, kuripasandarabababasa, karipasakarapa, repasakarabababosia, kuripasandalala, repasakatarababa, kuripasanda, rakataralabosia. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu pita na nguvu zako na uweza. Roho Mtakatifu pita, kafungue kila kifungo, kaeke huru, kafungue kila nyororo katika jina la Yesu. Ndivyo ulivyo jinsi ulivyotulia katika maji, shuka ukatulie mahali hapa, shuka ukatulie mahali hapa, shuka ukatulie mahali hapa, shuka ukatulie mahali hapa. Tazama, kuna mama yule ambaye ameishiwa na nguvu. Roho Mtakatifu shuka, kamtie nguvu, kamtie nguvu mama yule, kamtie nguvu mzee yule, kamtie nguvu kijana yule. Rapasakarabo kuripa baba baba ripasanda rababosia Kuripasaka rapasakarababosandarabo kuripasaindaramamama kuripasakarababa rapasakarabo kurihibababa ripapapapapa ripasakarababosaya karabababa karipasaindarabosia karabababosaikandarara rapakantararabosikanarabosaya ribabababo ribabosaindarabosaya katararabababababa ripapapapapapa ripasakatarabo ribabababosia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Masakatara baba, ripasakarama, rereriba, rererimamasa, rapasokorobo, ripasanda, rikatararabosia, ripasakarababa, ripababa, rikatariabasika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hudumia kila mmoja, hudumia, hudumia na nguvu zako, hudumia kila mmoja, hudumia kila mmoja. Roho Mungu, jinsi ulivyoshuka, jinsi ulivyoshuka, jinsi ulivyoshuka, tuko hapa Roho Mungu, tuko hapa, tuko hapa, tunakungojea, tuko hapa, tunakusubiri, tunakutazamia, ukatujaze na nguvu zako, ukatuishe, ukatujaze na uwezo wako, ukatujaze. Tunakusubiri Roho Mungu, ukatujaze, ukatujaze, ukatujaze kama vile ile siku ya Pentekoste. Tazama tuko hapa, tazama tuko hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuko mahali hapa, ukatuwezesha, ukatusaidie. Karababobosika katarababababosanda repapapapa rapabababa ripasakarababosaida kuribabababasia ripasa kuribabababa ripasaindarabo ribabababa kuribababosendarabosya karabababosa ripasandalabo ribabababosia kantarabosanda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu ni hai. Asante, asante Roho Mungu, asante kwa uwezo wako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Mwambie Bwana kupe macho, mwambie Baba kupe macho.
Karabababo santa, ni wewe peke yako Bwana.
Rikabaradebo, waweza ukaongea na ndimi zako sasa.
Tunakutukuza Bwana, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, hakuna kama wewe.
Ingia katika ndimi za Roho Mtakatifu, mwambie Baba nipe macho. Rikaba, wakati muombaji anaendelea, mwambie Roho Mtakatifu rikabarandeketerebosaya rekeboya orimashakaya, mwambie Baba nipe macho.
Oh, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu. Masakarababasia, tunakupa utukufu Yesu. Utukufu ni wako peke yako, utukufu wako ugawanyiki na mwingine, utukufu wako ni wako peke yako. Hivi ni nani angekubali kufa kwa ajili yetu? Ni nani angekubali kuteswa kwa ajili yetu? Ni nani angekubali kupitia mateso makali kwa dhambi asizozitenda? Lakini wewe Yesu ukakubali kushuka, ukakubali kuja kutuokoa, ukakubali kuja kutukomboa, ukakubali Yesu ukashuka kutoka mbinguni ukaja hata duniani ili tu ukaniokoe mimi, ili ukamwokoe yule mama, ili ukamwokoe yule mzee, ili ukamwokoe yule kijana na ukamwokoe yule mtoto. Uliona dunia Bwana, uliona dunia Mfalme, uliona dunia ilivyo, uliona dunia ilivyo. Tusingeweza bila wewe, tusingeweza bila wewe Yesu, tusingeweza, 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 tusingeweza bila nguvu zako, tusingeweza bila wewe Yesu.
Baba, makatara baba, makarabasika,
Tusingeweza Mfalme, tusingeweza Yesu, Tusingeweza Mwokozi, tusingeweza Yesu Mfalme.
Makatorobo yanda rikibarada basia rokobo yantara mama yekiteria babo rimakabasakaya makamosokotarababa yanda maseketeria rokobo yanda masia makatorobosika.
Oh, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru mwana wa Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako unastahili kutukuzwa, peke yako unastahili mwana wa Mungu.
Nipe macho Baba, nipe macho Baba, nipe macho Baba, nipe macho Baba.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu ni hai. Asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa neema zako Mfalme.
Ninaomba nikaone tena, nikaone wanaonifuatilia kama vile Musa aliwaona, nikaone wanaonifuatilia. Nipe macho Baba, nikaone walioandaliwa kwa ajili yangu, walioandaliwa kwa ajili yangu Baba.
Katika jina la Yesu tuseme nini mbele zako? Tunene nini mbele zako?
Umewatenga wa mama kwa ajili yangu, umewatenga vijana kwa ajili yangu, umewatenga wazee kwa ajili yangu.
Tunahitaji uwezo wako katika jina la Yesu. Achilia neema yako, tunakubarababa urikabababosaya katarababosaya rikabababosaya katarababosaya rikabababosika karabababosaya rikabababosaya
Nipe macho Baba yangu, mtumishi wako nipe macho, mtumishi wako naomba macho, nayaomba macho mchana wa leo, nayaomba macho Baba yangu. Roho Mtakatifu nisaidie, ulishuka siku ya Pentekosta, shuka Roho Mtakatifu mahali hapa, shuka Roho Mtakatifu mahali hapa. Tumetakaswa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Roho Mtakatifu shuka mahali hapa, Roho Mtakatifu shuka rabaranda rabakotorobo. Roho Mtakatifu shuka mahali hapa. Roho wa Bwana tembea katika nyumba hii, tupe macho ya kuona kile ambacho umetupa. Macho yetu yafunguke mchana wa leo, macho yafunguke. Sharabababa orabarabarabakorobo seketerebo yanda makete riwanda makobo yanda baseketerebo yanda ma rikabo yanda masaka yanda babori yanda keterebo oya masokotoria makanda maketerebo rimashaka ya makorobo sianda kanterere rimakobo yanda makitaria masaya ramakoterebo yanda makotorobo rimakobo yatama yatereba rokobo yanda makote ya masheketea rikanda makobo sakadaba keterebo rimakada makorobo sianda babe ninarima sokoto ya makarababo rikamo ya tadama koterebo sakadaba shaka ya daba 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 ya tadaba rikaba ya makorobo sakaya dabadea rikama ya makorobo sakaya dabada nipe macho roko ya makanterere rikanda na makorobo sianda makorobo rikaba ya tekerere bosaya shaka ya makorobo.
Rapapapapasaka, rekababosaidarabo, kuripapapapasanda, rekabababosaika, karabababosaidarabo, karipasaka, ripa.
Nikabarada baba shikitaraba makarababosa makayaraba kotorobo makayaraba keterebe. Mwambie Baba kupe macho, mwambie Baba kupe macho, mwambie Baba kupe macho, mwambie Baba kupe macho. Roho Mtakatifu nipe macho, Roho Mtakatifu nipe macho, Roho Mtakatifu nipe macho. Watie kisirani wale wabaya wako, watie kisirani wabaya wako, watie wasirani wabaya wako, kama vile walitiwa kisirani na Musa wakaingia wote kwenye bahari. Wabaya wako watie kisirani. Rikabaranda barababa. Nisikia Pentekosti mahali hapa, ni wakati wa Pentekosti kuongea, ni wakati wa Pentekosti kunena. Kuria maranda bakorobo siketerebo rikanda makorobo sakayana mayata ekarabakorobo siketeria rikamaranda mokorobo siandarara. Omba omba, mwambie Baba, wanawatia kisirani wote na watia kisirani wote wanaonitakia mabaya, wanaonitakia mabaya, na watia kisirani mchana wa leo, na wapiga na roho ya kisirani, ile roho ya kisirani kawakamata leo. Urabarabarabarabara uramakadabakorobo seketerebo rikabaranda mokoterebo yanda rikamayakobo yataramasika rikamakobobobo zikitiara rikanda mokotorobo. Nakuja Tanzania, ninaenda Tanzania, fungua mipaka Baba, fungua mipaka Baba, barabara nitakaotembelea, chakula ambao nitakayekula, hoteli ambao nitakaolala, watu nitakayekutana nao, watu ambao nitakayewahudumia, mkutano wa siku 5 ule Baba, tembelea kongamano kuanzia tarehe 1 mpaka 5, moto wako shuke kukomboa wanaopinga wakashindwe, wanaokataa washindwe, wanaokataa wapewe, wanaosimama wapewe. Mungu akaachilie moto wa Roho Mtakatifu ukanyoke mahali pale Baba.
Badabaraba. Kulishuka ndimi za moto, kulishuka ndimi za moto, kulishuka ndimi za moto, watu wakajazwa moto, kulishuka ndimi za moto. Ni wakati wa ndimi za moto, kulishuka ndimi za moto, kulishuka ndimi za moto, watu wakapokea roho mpya, watu wakaongea na ndimi mpya. Pokea ndimi mpya, pokea ndimi mpya. Ile moto ilishuka kwa ndimi, ule moto ulishuka kwa ndimi, ukashuka nyumba hii, hey, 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 hey. Ukashuka nyumba hii, kulishuka ndimi mpya, kulishuka ndimi mpya. Urabarabababa rikamashikita rababo, ndimi mpya ilishuka, iliwashukia wamama, iliwashukia wazee, iliwashukia vijana, iliwashukia makubu sharaba. Hey, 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 hey.
Tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu, tembea kwa kila mmoja. Roho wa Mungu, tembea kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu, tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja. Kwa mama yule tembea, tembea kwa kila mmoja. Kaitumi rabosainda, karara rabosida, ripa baba baba sanda, kuriba baba baba mama, ripa baba baba, rapa baba baba bosainda, kuriba baba bosaya, karaba baba baba baba, ripa baba baba baba, karipa baba saka, karaba baba baba, ripa saka rabo, kuriba baba bosaya, rapa baba sainda, rapa baba bosainda, ripa baba baba, rapa saka raba, ripa baba, rapa baba saikatara, rakatiria pasa, karaba baba sia, ripa badorsa, kariamosini, kuriba baba bosa, karaba baba, repa baba, rabosainda labo, riba baba bosainda, karaba baba, ripa baba, raikontala la baba baba sainda. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Roho sainda, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakutukuza, tunakupa utukufu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe peke yako unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili utukufu wote. Hakuna kufananishwa na wewe. Ni nani mwingine kama wewe? Hakuna kulingana na wewe, hakuna kufanana na wewe. Peke yako unastahili utukufu wote, peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili Mwokozi. Hakuna kama wewe. Asante Bwana Yesu, asante kwa nguvu zako Yesu, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako ambayo umetupa kwa utukufu wa jina lako. Ninakutukuza, ninakupa sifa Yesu, ninakupa sifa Mwana wa Mungu, ninakupa sifa Mfalme wa wafalme. Hakuna kama wewe Mfalme. Asante Bwana Yesu, asante Mwana wa Mungu, asante,
Hallelujah.
asante.
Hallelujah. Hallelujah. Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Oh, hallelujah.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Mfalme.
Asante Mwokozi.
Asante kwa kutufia msalabani.
Asante Bwana Mungu.
Asante kwa damu yako inayomwagika Baba.
Asante Bwana Yesu. Asante Yesu.
Asante kwa neema yako ya ajabu Mfalme.
Asante Mfalme Yesu.
Oh,
Asante Yesu.
tunaishi machungu uliosikia pale msalabani.
Asante Yesu.
Tunaishi mateso uliyokuwa unapitia ukipigwa misaledi Baba.
Asante Bwana Yesu.
Oh, Herode alipokuwa na kuhukumu, ulipitishwa mambo mabaya mazito, taji ya miiba, kuki uliodungwa kwenye ubavu. Oh, asante. Thank you Father. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema asante Yesu. Rudia tena, asante Bwana Yesu. Mara ya tatu sema asante Bwana Yesu kwa neema yako na rehema zako za mchana wa leo.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako na rehema zako za mchana wa leo.
Nimepokea Roho wako Mtakatifu aniongoze kuanzia sasa, kule nakokwenda nitaona na nitasikia.
Nimepokea Roho yako Mtakatifu aniongoze kuanzia sasa, kule napokwenda nitaona na nitasikia.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki sana na awatende mema. Sema amina. May God bless you. Watu wa mtandaoni, Mungu awabariki. Tunawaaga kusema Mungu awabariki. Ungana nasi hapo kupitia hiyo namba ya simu inapitia hapo, unaweza ukatuma sadaka zako. Tunawapenda, ni hapa Neno katika mji wa Taveta, na tunawakaribisha sana, na tuna mipango ya mjengo. Ungependa kutusapoti katika mjengo, unaweza ukatuma kiwango chako ambacho utakachotupa. Tarehe 12 mwezi wa 4 utakuwa na mchango kwa ajili ya kununua material ya kumjengea Bwana nyumba. Mungu akubariki na kutakia siku njema yenye fanaka na mafanikio makubwa, na wiki ambayo iliyo na mafanikio na kibali kisiyokuwa cha kawaida. Amen. Mungu abariki. Tupiga makofi mazuri tunapoaga. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesikia kubarikiwa leo? Umebarikiwa.